Ahoua superstar mpya wa kikosi cha klabu ya Simba anakwenda kunyavu mara mbili, lakini Okejepha kutoka Nigeria naye anakwenda nyavuni mara moja. Bwana Kisugu Mikwai, tuambie matokeo tumeyasikia, lakini hapa anazungumzwa Ahoua kupata kiasi kwamba mlichokuwa mnakitafuta Paul Biriani anapatikana mwenyewe. Karibu sana, tuambie.
Kwanza lazima tumshukuru Muumba aliumba mbingu na ardhi, aliumba vinavyoonekana visivyoonekana, vinavyotembea visivyotembea, vinavyoona visivyoona, vinavyosikia visivyosikia. Mapenzi makubwa tuwapelekee kwake kwa kuonyesha namna ambavyo ana mapenzi na sisi, kutujalia afya njema. Tumekutana session kwa mara nyingine kuzungumza mawili matatu. Amini tuchukue fursa hii tuombee sana ndugu zetu ambao wameamka afya sio njema. Wako wengine wanatamani kuwa kama sisi kufika maeneo ya station, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawajalia. Kuna wengine wanatamani kuliona hata jua namna ambavyo linavyowaka, hajawapa nafasi hiyo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah atawafanyia wepesi, watarejea katika hali yao ya kawaida. Nyota njema inaonekana asubuhi. Msingi mapema unaonekana namna ambavyo nyumba itakavyokuwa. Kilichofanyika jana kimetupa matumaini makubwa wana Simba. Kilichofanyika jana kimetupa faraja sana wana Simba kuona namna ambavyo tumeanza mwezi mzuri. Kuna mambo makuu matatu ambayo mimi binafsi na naamini hata wana Simba wamewapa faraja. Moja, kuona timu yao inaanza kwa mara ya kwanza kufanya mazoezi mechi kule Misri toka ilivyoenda pre-season na kupata matokeo. Hii ni faraja ya kwanza. Lakini faraja ya pili, wachezaji wote ambao sisi tuna imani nao kuona kwamba wanaweza kuja kutupa kitu, jana wameonyesha dalili ya imani ambayo mliokuwa nayo tunakuwa nayo juu yao, wamefanya vizuri kwa maana wamefanyaje? Wamepata magoli. Lakini cha tatu, mwalimu amekuja na staili nyingine. Mechi ya kawaida wanaume amepiga dakika 120. Kawaida taratibu za mpira zinatoka dakika 90. 120 zinakwenda kwa sababu tu ya mashindano husika. Hakukuwa na mashindano, lakini mwalimu anasema leo 120 zifanyeje? Zipigwe. Wataalamu wa hesabu hapo watakuja kuniambia 120 ukitoa 90 inabaki ngapi? Hiyo akiba kwenye tenki la wachezaji limebaki. Hiyo akiba, na kama ingekuwa inawezekana na kama ingekuwa kanuni zipo, sisi wana Simba tunatamani kanuni za muda zingebadilika. Baada ya kutoka 90 zingekwenda mia ngapi? Wahusika ikiwezekana wafanye. Siku zote vijana lazima, watoto wa mjini wanasema la nani la pumzi. Umri unaturuhusu sio kucheza dakika 90. Umri wa wachezaji wa Simba unaruhusu kwenda kucheza dakika 120. Waandishi wa habari, kuna muda mwingine nendeni mkawe wawakilishe watu wa mpira, nendeni mkamtafute mtendaji wa bodi ya ligi, waambie wana Simba kuna maoni wametupa. Almas Kasongo ni msikivu, anaweza kukaa chini na kamati yake, inawezekana akatusikiliza. Haiwezekani mzee acheze dakika 90 alafu kijana naye umchezeshe dakika 90, unamuonea. Wao wabaki na dakika zao, sisi tupige 120 sisi.
Haya, tumeweza kupata dawa kidogo kutoka kwa Mkoi Kisugu akizungumzia mchezo wao jana, lakini nataka uniambie namna ambavyo huyu Ahoua mnamzungumza. Wapo wanaosema ni superstar mpya kwa msimu huu wa klabu ya Simba kwa namna anavyocheza kwenye nambari 10, nambari 11 akipeleka pembeni, lakini pia jana akapiga goli mbili na inasemekana mara mbili kutoka kwenye nondo imerudi.
Watu wengi Simba wanatuambia sio wanatupanga hewala. Nataka uniambie huyu yule alikuwa anasubiriwa ama tusubiri ajaye.
John Charles Ahoua, kiumbe kimezaliwa katika nchi ya Ivory Coast, kimetoka katika jimbo linaitwa Adahoa, jimbo ambalo mastaa wengi wa Ivory Coast wanatoka kule. Ndio kiumbe pekee kwa miaka 30 iliyopita ameweka rekodi haijafanywa na mchezaji yoyote kwenye ligi ya ndani kwenye nchi ya Ivory Coast. Hajafanya bidii, malizia.
Drogba
Amekwenda kufanya John Charles Ahoua. Ni data. Ligi ya Ivory Coast ukitafuta unaiona. Ndani ya miaka 30 mwamba mmoja tu ndio amefanikiwa kufunga magoli 12 kwenye ligi ya ndani.
hajafanya Aziz Ki, hajafanya Pacome, hajafanya Paraboko.
Nimetumia neno kiumbe, wewe utataja majina. Nimesema hajafanya kiumbe chochote kwa muda wa miaka mingapi? 30. Goli 12, asisti 9. Hizi ni data, takwimu. Hakuna mwamba yote anaweza kukaa mbele ya kamera akaja kabisa hayupo. Sisi tumekwenda kumchukua mchezaji wa Ivory Coast ambaye yuko complete. Ameenea, mguu wa kulia anafunga, mguu wa kushoto anafunga, kichwa akipiga pa. Sasa mtu mmoja anaitwa Patrick Kluivert.
Uholanzi, Ajax hiyo, Barcelona hiyo, Newcastle hiyo, hatari sana.
Asante Mungu wa Isaka, asante Mungu wa Yakobo. Wana Simba tutafurahi mwaka huu, tuseme inshallah. Kikubwa mwambie tu wana Simba, hii ndio la msingi. Mwanadamu yoyote mwenye akili timamu akipewa mali, cha kwanza ni kulinda mali aliyokuwa nayo. Sote hapa sisi tuna pesa, lakini hakuna mtu pesa yake anachukua katika mfuko wa shati, kwa sababu anaona itafanyaje, itaonekana na iko sehemu gani ya usalama. Tuhakikishe huwa anakuwa kwenye usalama. Moja usalama si kwa sababu ya bunduki wala kwa sababu ya gobole. Moja usalama, mwenye kwa babu yake aende.
Mkapiga kurujua.
Ndio.
Hiyo mlinda huwa. Mkapiga kurujua.
Ndio.
Hiyo mlinda huwa.
Ndio. Na hao waandishi hawa niwaambie, wana maneno mazuri ya kutujenga, badala ya kuja kutuuliza kiko wapi. Nimeeleweka vizuri? Mimi mwaka huu nasema tutaroga.
Mwaka huu
Wakichimba tunachimba, wakifukia haiwezekani. Wao hawa ndio wanasema, bado mnielewe nikisema hawa, kuna Adam na kuna nani? Hawa wanasema sisi ni wachezaji wabovu, tukiwacha wanachukua. Inakuwaje wanachukua mtu mbovu? Hawa walichokifanya wanakijua. Wao mwaka huu lazima tupambane na hawa.
Hawa kina nani?
Ubaya, ubaya, ubaya. Tumeanza safari jana.
Sema sionekane. Wao mechi zao zinaonekana. Au kina hawa mechi zao tunaziona kwa TV kabisa. Ila mechi zenu tunazipiga sana kwenye uzio. Wale ziko kutoka kwa mwana zitakuwa na kweli au mateko.
Imani anabaki nayo mtu. Ukiamini baki nayo, kama uamini baki nayo. Kwa mujibu wa taratibu za sheria za jiji, wakikupa nafasi ya kujenga ghorofa, cha kwanza kabla ya kuchimba msingi unatakiwa uzungushe bati watu wasione. Ukimwona mtu anatengeneza kwenye ujenzi, kaweka wazi foundation yake inaonekana huyu ana shida. Sisi tuko kwenye foundation tunajenga.
Wao tayari shatoka huko, ndio maana hawazuii.
Wao hawa,
Hao wao tunaziona mechi zao.
sisi tuko kwenye pre-season, tuko kwenye misingi, hatuna sababu mtu mwingine na kuweza kuona namna ambavyo nafanyaje tunatengeneza msingi wetu.
Nyinyi adabu.
Wasubiri tuko na ghorofa, mvua ikipiga maji yanafanyaje?
Hapo ndio kwa shughuli imekuwa sasa.
Ubaya, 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 Adilo kaja tarehe 8.
Sasa hili la Kibu limekaaje?
Kuna nini kwa Kibu?
Mambo mengi yanatembea kwenye mitandao ya kijamii. Haja ripoti kambini mpaka leo. Sisi kikosi cha Kwanza kusema unataka kutawalia, unaambia bana kuna mambo ya visa, mara kuna timu Norway, mara hao kina hao wanataka kupiga U-turn, ushike ligi tuondoke na ligi.
Sikiliza Isike ninachokwambia, pamoja na watazamaji wenu, nendeni mkawaambie Simba ni taasisi, Simba ni klabu kubwa. Hayuko wanadamu yoyote duniani yeye yuko juu zaidi ya nini? Ya Simba. Mwaka huu kwa mujibu wa taratibu unaofahamu mimi, Simba wamesaini zaidi ya wachezaji 27, 28. Example fanya 28, toa moja.
27.
Wanashindwa kuitumikia Simba.
Na kusikiliza wewe.
Wewe Isike kama mwandishi, kwa taarifa na uchunguzi wako, kambini Simba iko mchezaji mmoja tu.
Na taarifa zangu Kibu ipo kambini.
Mmoja.
Unaongeza mwingine sana na kusikiliza.
Nakuuliza wewe swali, wewe mwandishi, kazi yako ya kujua aliyokuwa chini kwenye kempu ya Simba, wachezaji waliosaini mwaka huu. Sikiliza swali hilo, hayupo mchezaji mmoja tu.
Walio saini wapya.
Swali langu, katika wachezaji wa Simba waliosaini unaofahamu wewe hayuko kambini ni Kibu tu.
Na kusikiliza mimi na Kibu.
Kibu ni mchezaji wa Simba. Kibu ana mkataba na klabu ya Simba. Haiwezi kutokea siku zote mwenye nyumba akamtafuta mpangaji kwa nini halali kwenye
Chumba chako wakifunga unajua cha
Simba ni kubwa Isike.
Kwa maana kwamba ya Kibu inaisha kama ilizungumza.
Simba ni kubwa.
Wachezaji mnao wengi, haijalishi yupo nyinyi msimu.
Wako wachezaji wengi walikuja wakakaa wakaondoka.
Jamani.
Niwaambie tu jambo moja, niwahadisie kwa uchache. Almarhum Ramadhani Waso yuko kwenye piki wakati yuko hai, fubaki ya kushoto anakanyaga mwamba. Hiyo golini Kaseja, mbavu ya kulia anachukua Saidi Swedi Panuchi hiyo. Kushoto anakwenda Ramadhani Waso hiyo. Four anakwenda Boniface Mawasa, sentafu anakwenda Ali Saidi Stam. Six Suleiman Matola Vorongo. Saba mtu mmoja hatari sana kiumbe hiki wakija kuzaliwa tena. Anaitwa Limboka Makingo. Shehe upo?
Nimo.
Hao watu hapo Simba.
Hawamo.
Simba bado?
Imo.